Yaani timu ya Ihefu inakuelekea itakuja kuwa namba 3. Ya kwanza itakuwa Yanga, ya pili Azam, ya tatu Ihefu. Kwa sababu gani? Wanajinoa. Angalia mpira walioonyesha leo, dakika 90 bila bila na Young Africans huyu Yanga aliye kwenye ubora wacheza naye dakika 90 sio kitu rahisi, na zimeongezeka 15 zingine, sio kitu rahisi. Ihefu apewe heshima yake, na hizi imani za kusema kwamba Ihefu ni tawi la Yanga mwache. Unanielewa? Tena wakome kabisa, wakome masuala ya kuweka matawi ya timu, mimi sihataki. Ihefu ameonyesha mchezo mzuri na amepambana na Yanga. Kilichoamua ni quality ya mchezaji mmoja mmoja. Hapa kwenye quality sasa ndio unakuja kwenye uwekezaji. Unasajili mchezaji wa aina gani? Pacome anainuliwa kutoka benchi, naona wananchi wanainuka wanashangilia. Ina maana ni aina ya mchezaji ambao hata wenyewe wanamwamini, anaingia, anakuja anatoa assist, Aziz Ki anatia chuma. Unanielewa? Wale wale mapu quality ile ile. Tafsiri yake ni nini? Hawa jamaa wamewekeza vizuri, na kupitia uwekezaji Yanga atakuja kuwa giant wa Afrika Mashariki.
Wewe! Kwa upande wa majirani wewe ni Simba, lakini jana nimeona msemaji wenu amesema mnamchukua Aziz Ki. Ni maneno tu ama ni
Msemaji wangu hatua aliyofikia sasa hivi naona amekuwa mchekeshaji. Yaani Ahmed Ally hatua aliyofikia amekuwa comedian. Kwa sababu anavyoongea ni kama havina mantiki. Yaani wewe usikuniambia engineer alivyo serious anaweza kumwacha Aziz Ki aende Simba. Haiwezekani. Yaani hiyo ni sasa unajitekenya afu unacheka mwenyewe. Kitu cha msingi ni kitu kimoja tu. Tusajili wachezaji wazuri msimu ujao. Otherwise hizi back to back za Yanga zitaendelea. Mwanangu, nimefanya research. Kuna research nimeifanya kwamba kwa nini timu yangu akija Mgunda inacheza vizuri, wakija makocha wa kigeni wanacheza vibaya. Tafsiri yake ni nini? Kuna timu Mgunda na kuna timu kocha ya kigeni. Bro, amini ninachokwambia.
Ndio maana kwa hivyo.
Yaani hii Simba kuna makocha, kuna timu mbili. Hawa makocha wazawa wanaifelisha hii timu. Wafanye kitu kimoja Simba. Kama wanampa Mgunda na Matola, wampe timu mazima.
Kweli.
Na kama wanamtoa kumweka sabu, wamtoe mazima. Yaani asibaki hata kwenye system ya Simba. Kwa sababu gani? Hawa jamaa wanafelisha timu. Yaani amani kwa hivi, naweza kukupa mfano. Mimi najua kabisa wewe uko na kipaza cha Manara, lakini wewe ukishuka mimi ndo nakamata nafasi yako. Lazima nikufelishe. Kwani nisikufelishe? Kwa wale makocha kama wanapewa timu wapewe mazima, na kama wananyimwa wanyimwe mazima. Haya masuala ya kuweka makocha vipolo yanatufelisha Simba.
Okay.
Unanielewa?
Hapo tuzungumzie hapo hapo. Ahmed alisema kwamba Aziz Ki mchezaji ambaye yuko free, ina maana wanamchukua tu wanampeleka Simba. Unahisi kama Azizi ataenda pale kwenye timu ya Simba?
Wananchi tuhuzunike kidogo. Unajua kabla Aziz Ki kuja Yanga, hii taarifa waga inaniumiza sana. Unaambiwa jina lake lilipelekwa Simba. Wamemkosa Aziz Ki kwa Sekimimosa, watampata Aziz Ki kwa Yanga. Ni jambo ambalo halipo. Yaani engineer hatokubali.
Haiwezekani.
Yaani haliwezekani. Yaani mimi mtoto nitumie fursa hii kuambia wana Simba, msimwamini yale maneno, ni story. Yaani zile ni story za kutufariji. Aziz Ki hatuna uwezo wa kumsajili. Pesa hiyo hatuna.
Manzake wameshindwa.
Ukitaka Simba ifilisike, ukitaka Simba turudi enzi na sisi tuanze kuchangisha mabakuli, walete tamaa kwa Aziz Ki.
Nafasi ya pili katika ligi?
Inategemea na huruma ya Azam. Nafasi ya pili ya Simba inategemea na huruma ya Azam. Yaani Azam atatuonea huruma kiasi gani majirani zake. Maana sio tuko Dar es Salaam. Yaani yeye kama hii finali itampa uhakika wa kwenda klabu bingwa, anaweza akatuonea huruma kwenye ligi. Lakini kama hii finali haitompa uhakika, Azam anatukazia. Na akitukazia msimu ujao, sisi na NBC na FA na Muungano tunasubiria tena.
Kwa shughuli na kwa bado.
Shughuli bado. Na kwa ninavyoiona Simba ya sasa haina uwezo wa kutatua haya matatizo iliyonayo. Kwa kuna uwezekano na msimu ujao tukaendelea kusafa vile vile. Yaani haya matatizo, kwa sababu mimi nimeuliza mashabiki zaidi ya watano. Ukimuuliza huyu anakuambia tatizo kocha tunabadilisha. Ukiuliza huyu anakuambia tatizo viongozi. Ukiuliza huyu tatizo wachezaji hawajitumi. Ukiniuliza mimi nakwambia wachezaji wanakaa magetoni. Kila mmoja ana sababu zake. Tafsiri yake ni nini? Tatizo la Simba halijajulikana. Kwa hiyo kama hujajua tatizo linalokusumbua huwezi kulitatua.
Kwa kuna 90% msimu ujao maumivu yakazidi haya.
Performance ya Fred Funga Funga.
Fred Funga Funga sio kwamba ni mchezaji mbaya, kwa sababu hata alikotoka ni top scorer. Ina depend tu msimu ujao watampa mchezaji gani ambao wako behind the scene, kwa sababu wachezaji ambao tunawaamini wamechoka. Ina maana inabidi tuvunje kikosi tena, tulete wachezaji wengine ambao watakuwa na quality. Na hiyo pesa sisi kadi za wanachama hatuna. Unanielewa? Ni maana wameweza kutangaza kadi za ushabiki. Mashabiki watotee kadi za wanachama, tushangie timu yetu, wasajili wachezaji wazuri. Otherwise guys, mtaniona kwenye mechi za Yanga kila mkoa.
Imekuwa na desturi ukiwa shabiki wa Simba ukisema ukweli upande wa Yanga wanakuona kama vile unatumika. Kauli yako.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Unamwona Yuda? Kuna baadhi ya maandiko yanasema Yuda utamkuta peponi kwa sababu alifanya ile kazi kutimiza maandiko. Yaani alitabiriwa lazima amsaliti Yesu. Kwa hiyo Yuda hana kosa. Yale alikamilisha maandiko. Kwa hiyo mimi niko hapa kuikomboa timu yangu. Nje, yani sehemu pekee ambayo naweza kaongea kwa uhuru nikajinafasi ni nyuma yangu pakiwa na mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo naongea kwa uhuru kabisa. Na naamini salamu zinafika. Na zitafika.
Hautafanyiwa kama GB 64.
Mimi nazingatia, unajua kuna mipaka kwamba mshabiki mwisho wako ni huu, kiongozi mwisho wako ni huu. Jibisi nani alifanya kosa na alideserve kufanyiwa vile. Nadhani yeye amejifunza atorudia. Mimi huu ni mwaka wa pili sasa niko Mongoli. Hata mjumbe hajagonga mlango. Ema tafsiri yake nini? Mimi na elimu. Nimesoma. Wananchi. Finali. Finali Manyara. Tunakutana Manyara tena. Haina mbaya ndugu yangu.
Asante sana, asante sana bado yani. Kipi kimekufurahisha leo? Kimenifurahisha performance ya timu umeona. Performance ya timu. Hii EF usione hivi, hii EF sasa hivi imebadilika. So EF ile. EF wako vizuri sana. Lakini wamekutana na timu ambayo iko bora kwa zaidi yao.
Naam.
Ndio maana tumepata matukio. Ndio maana umeona wananchi zilivyoongeza dakika 30 uwanja mzima ulisimama. Yani ndio fitness ya yani fitness ya wachezaji wetu iko juu sana. Lakini timu nyingine wangeogopa. Nikajua kwa dakika 30 tu watu wakajua wamekwisha. Na shughuli umeiona.
Alafu timu nyingine Alwatani usiwafiche fiche, timu nyingine inaitwaje unajua?
Ndio.
Inaitwa Tatu Juma Mgunda.
Tatu Juma Mgunda.
Hiyo timu nyingine inaitwa Tatu Juma Mgunda. Wangeongezewa wao dakika 30.
Ingekuwa
Wangeongezewa wao dakika 30.
ndio.
Yaani wanaza kuomba dua, jamani, hizi dakika 30 fitness zetu mbovu.
Ndio.
Dakika 30 zinaongezwa, wanasema wana wachezaji wazee, lakini kwa sababu sisi tuna quality player, tuna wachezaji vijana, dakika 30 si kwetu kwa tumeshangilia, tunajua kabisa kwenye kombe la CRDB kwa sababu tuna mkataba nao, kombe lazima tulibebe.
Sisi chochote kinachoanza kipa kwa tunaanza kuchukua sisi.
Kipya?
Lazima anze Yanga. Alafu sisi ni kisasi. Kuna mtu tulikuwa tunamtaka, kashatangulia tunakuja, tumemfuata. Ametuharibia wachezaji wetu, katumizia wachezaji wetu.
Katumizia wachezaji wetu. Sawa sawa.
Sasa mimi nataka nione kama kweli wao ni wasema ni timu kubwa. Tukutane tarehe 2 Karatu. Tarehe 2 tukutane kule Karatu Manyara kule, si ndio?
Fanyaje tena? Manyara.
Tarehe 2 tukutane Manyara.
Kwa kina Suda Yanga, kwa kina Suda Yanga.
Tukutane kule.
Tukutane kwa kina Suda Yanga Karatu.
Tukutane kule. So wamesema wanatutaka, si ndio? Basi tu sasa tumefika. Sasa sisi tunakwenda. Mwaka huu Babati, si ndio? Mwaka huu kazi ikifanyika itafanyaje?
Kazi itaonekana.
Itaonekana. Tumeona vizuri sio hapo? Hii timu umeiona hii. Hii mwakani inachukua ubingwa. Lakini balaa alofanya engineer.
Tena.
Tuache.
Usiseme, usiseme. Usiseme, usiseme, usiseme.
Acheni kabisa. Hii timu hii inachukua mara 5 mfululizo kuanzia hivi sasa hii timu.
Milima itapasuka, usiseme.
Umeelewa vizuri? Sasa target 2030 mwisho. Sasa hivi target ni nini? Ipo. Ligi kuu tumefanyaje? Tumemaliza. Umeelewa vizuri? Azamu ndio inafanyaje? Inafuata. Ngao ya Hisani tumefuta, tunaanza upya.
Nikunongoneze. Nikunongoneze.
Ngao ya Hisani tumefuta, tunaanza upya.
Nikunongoneze. Alwata nikunongoneze.
Ndio.
Hizo sherehe za ubingwa hizo.
Ndio.
Hizo sherehe za ubingwa.
Sherehe za ubingwa.
Mama yangu madunduka bora wamenti kwanza.
Sherehe za ubingwa habari kubwa. Jeshi linatoka. Jeshi linatoka saizi, jeshi linaelekea Dodoma.
Kuda dadeki.
Na mimi nashukuru pia.
Asante sana.